Uamsho, kuamka katika usingizi wa kiroho, na kazi ya Roho Mtakatifu ni kututia niseme neno gani? Mshawasha, yani kutusukuma, yani ni ile nguvu itendayo kazi ndani mwetu kupitia kwa Roho Mtakatifu inatubidiisha wote kwa pamoja. Yani tukishikana mnyororo hapa Morogoro Kaskazini, Morogoro Kusini, Morogoro Magharibi, majimbo yote haya ya upande huu wa kaskazini, tukishikamana mikono yetu tukisema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Kila mwanadamu tunayemwona tumwambie. Sasa sisi tumepewa, zamani ilikuwa ni mshirika mmoja kwa, yani mtu mmoja alete mtu mmoja, si ndio ilivyokuwa? Sasa miaka hii 13 mimi sikuacha kufanya. Ni mama mchungaji, ni mchungaji, lakini sikuacha kuwa kielelezo kanisani. Miaka ile ya kwanza ile tulipoambiwa mtu mmoja kwa mtu mmoja, nilimpata, alafu niliwapata wabibi. Yani nikisema mimi kanisani kwetu, kanisa langu mimi ni vijana, yani vijana walioko vyuoni. Ukija utawakuta wabibi wako wanne, wote ni wabibi, yani wabibi kabisa, wale ambao wakati mwingine inabidi atembelee fimbo. Mmoja ni babu, yeye mume wangu ndio aliyempata, babu wa Kibaniani. Anatuambia hivi, kule kwao yule babu wa Kihindi ana miaka 82 sasa, lakini amekuwa mdhaifu, kwa hiyo hata kanisani anakuja Jumapili kwa Jumapili. Sasa siku moja neno lilihubiriwa madhabahuni, akaomba. Unajua tena watu wakiwa wazee nao huwa wanakosa kiasi. Mahubiri ameisha tu, akanyosha mkono, anaitwa Mzee Joni. Mchungaji akamuuliza, Mzee Joni, mbona unanyosha mkono kanisani? Akasema, mchungaji, siwezi kutulia. Akatoka mbele hivyo hivyo anachechemea. Akasema, niwaambieni vijana wa leo, kumpenda Mungu ni shuruti, hakuna mbadala. Akasema mimi, anasema ni Mhindu. Anasema wakati anayo ile ya hapa, anasema kule kwetu wakati una yani kama sisi tunapofika mahali pa kuokoka sasa, tumepokelewa ni kanisani, tumeokoka sasa, anasema kule kwetu unapitia mafundisho, lakini ili uthibitishwe kuwa, sijui ndio naita baniani, sijui Mhindu, sikumbuki alichosema, unachukua kidole chako hiki, anasema wanawasha moto wa mshumaa ule, unaweka kidole mpaka mshumaa unaungua unakwisha. Ndio mtihani wa mwisho wa kuthibitika kwamba wewe ni baniani kweli, ni sijui Mhindu kweli. Sasa akawa anatupa changamoto kanisani, akasema sasa ninyi watoto wadogo, vijana wadogo, mnacheza cheza na huyu Mungu. Jamani, moto wa uamsho umefika. Mwambie mwenzako, unabisha hodi kwako, mwambie amka sasa kutoka katika usingizi, kutoka katika kupoa. Ni wakati wa kulipeleka neno la Mungu kwa mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uamsho, mwanamke ili awe mwana uamsho ni kubadilika, kukataa. Yani tunaweza tukasema hivi, tutamani basi tuanze sisi hapa Morogoro Kaskazini kwenye jimbo letu, tuhakikishe tukiondoka hapa hakuna mmoja wetu ambaye hana nguvu za Roho Mtakatifu, hajajazwa Roho Mtakatifu. Halafu lile vuguvugu sasa, tukitoka hapa, mimi nikienda kanisani kwangu Dar es Salaam, wewe ukienda kanisani kwako popote pale, iwe mjini ili iwe popote, lakini kile kikundi cha wanawake kilichotoka pale, mkifika sasa mnaambukiza, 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 kwa sababu Roho Mtakatifu ametutengeneza, ametuchonga sawa sawa, na sisi ni wanawake wa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine inasema, kwa nini wewe ni mwanamke wa uamsho? Biblia inasema Mungu wetu hana upendeleo. Katika Agano la Kale, kitabu cha Yoeli Ule mstari wa mlango wa pili na mstari ule wa 28 unasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mbadala. Mungu wetu hana upendeleo. Anasema baada ya hayo nitamimina roho yangu, yani Roho Mtakatifu atamiminwa kwetu kama ilivyo asubuhi hii ya leo kwa wote wenye mwili. Anasema na wana wenu waume kwa wake. Ninyi ni wanawake, wanawake tunaojiita jeshi kubwa. Roho Mtakatifu anamiminwa kwetu asubuhi hii ya leo ili tumjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mtazame mwenzako wa kulia na wa kushoto, labda alikesha usiku akiomba. Mwambie sasa ni wakati wa kuamka, ni uamsho, si wakati wa kulala tena. Roho Mtakatifu anatutia jazba ili tuweze kubadilika, tumkubali yeye awe Mungu wetu kweli kweli. Halafu anasema wazee wenu wataota ndoto. Basi nilivyokuwa nasoma nikasema, mimi ni wa kuota ndoto au? Maanake miaka imefika, miaka imeenda, mimi bado miaka mingapi? 4 nifikishe 70. Kwa hiyo sijui niitwe mzee au ni wanawake, lakini atamimina roho wake juu ya watumishi wake wanaume kwa wanawake. Hakuna upendeleo. Mungu ameturuhusu, hakuna upendeleo. Ninyi vijana mkichelewa, wazee tumo. Tunasema Roho Mtakatifu ni bubujiko la kweli la uhai la kila mwana muumini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunayo ahadi kwamba Mungu atamwaga roho wake kwa wote wenye mwili. Maana yake Mungu anawatumia watu wake wote kuleta uamsho kwa watu wake hata katika kanisa la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona makanisani watoto wanafika mahali katika umri mdogo tu wanamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nitoe mfano wa pale kanisani kwangu. Sisi ni kanisa dogo kwa maana ya kwamba ni kanisa la vijana. Kwa hiyo watoto wetu wengi ni size ya huyu malaika aliyekaa hapo mbele. Lakini huwa mara moja kila mwezi tuna mchungaji wa watoto na walimu wao wanachukua pipi, tunawanunulia pipi, tunawanunulia hivi michezo ya watoto, wanakwenda mtaani. Watoto wenyewe wanawahubiria watoto wenzao, njooni kwa Yesu. Hata ukiwa mtoto, Yesu anaokoa. Mkimbilie Yesu, ni salama kwako. Na lile eneo ambalo kanisa letu lipo kwa upande wa chini ni eneo ambalo niseme kwa kifupi limeharibika. Vijana ni wavuta bangi, wanawake, mabinti ni wahuni wa mtaani. Yaani kuna kila aina ya ghasia. Kwa hiyo sisi tunao mkakati kama kanisa la Mahali Pamoja kuwaendea, kuwapelekea habari njema. Mwanzoni tulipokuwa tunapita na kuwashuhudia, wanakata shauri kweli, lakini hawaji kanisani. Roho Mtakatifu akaweka maono kwa mtumishi wa Mungu, akasema tutakuwa na vituo vitatu, kwa maana ya kwamba wakikata shauri, sijui inakuwaje, wanajisikia vibaya kuja kanisani. Kwa hiyo tuna kwenye vile vituo tuna vikanisa vidogo. Nisiseme ni vikanisa, ni vituo vidogo. Kwa hiyo ibada zao tunawafanya nao kule kule, tunapeana zamu. Tuna mchungaji wa vijana ambaye ndio amepewa hiyo huduma pamoja na idara ya vijana, kwa hiyo na idara ya uinjilisti. Kwa hiyo tunashuhudia wanakuja kule siku ya Jumatano na mara mbili kwa wiki. Pole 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 wanafundishwa, pole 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 pole. Sasa wakishakolea ile kweli, Tumeona sasa wanakuwa huru kweli kweli, na tu karibu kuanzia mwezi wa 8 karibu kila Jumapili tunapokea washirika wapya kutoka kwenye vile vituo vidogo. Wapendwa, uamsho upo. Yaani, na kwa ajili ya kwenda kule kuhubiri Injili watoto wetu na sisi wenyewe. Jumapili moja akaja kijana mmoja amechafuka, nywele zake ziko ovyo ovyo. Akasema, jamani, mimi nimesikia mnahubiri habari za Yesu. Mimi ninaitwa fulani wa mama mdogo. Akatoka mbele akasema, mimi nimekuja kwa huyo Yesu wenu mnayemhubiri. Kwa sababu alisema neno moja mimi likanichoma moyo. Akasema, maisha yamenichosha, sioni faida ya kuishi. Na yule kijana sasa, kwa sababu sasa anapokuja vijana wenzake wanamkumbatia, watamnunulia nguo, yani ni mitumba lakini watampa nguo. Halafu amefanyika kuwa chachu sasa. Tukienda kule kwenye ile mikutano ya mitaani na yeye yumo. Kwa hiyo hata wale wengine wakiona wanaona kwamba kumbe habadiliki chochote zaidi ya kuwa bora na bora zaidi hata kwa muonekano. Kwa hiyo wapendwa, tusilazie damu uamsho, ndio wakati wake. Tumekuwa tukiona yani watu wa mama, watu wazima, wadada wanakuja wanamkimbilia Yesu. Halafu wanapokuja baada ya muda sasa wanatufanania wote, wanasuka nywele zao vizuri, wanajipenda, wanakuwa wadada na vijana wa kweli ambao wako tayari kumtumikia Yesu. Mungu atusaidie, kwa sababu uamsho lazima uwe na mzigo. Uwe na mzigo kwa ajili ya wenye dhambi. Ndio maana mimi nakwambia wakati mwingine tunapita vituoni, hata wakati mwingine tunapishana na mabasi ya abiria, nasema Mungu wafikishe salama, lakini watakapofika huko wakakutane na injili ya kweli ili wakujue wewe. Ina faida gani sisi kukaa na kuona raha ya wokovu wakati ndugu zetu na wenzetu wengi wanapotea? Kwa nini wakate shauri dakika za mwisho wakati wanataka kufa? Kumbe wanaweza wakafurahia maisha ya wokovu bado wangali hai na katika uzima. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyakati hizi za uamsho, Mungu anamtumia mwanamke kuleta uamsho katika kanisa lake, yani kanisa la mahali pamoja. Jivunie, yani kama mmekuja 12 kutoka kanisa fulani, hebu nitajieni kanisa moja, kanisa la mahali pamoja, jina tu Mazimbu. Tumekuja 12 kutoka Mazimbu. Sisi wote tukiondoka hapa tunatiana moyo kwamba Bwana, huu ni mwezi wa 9 haujaisha. Kabla, kwa sababu sasa mwezi wa 9 tumebakisha wa 10, 11, 12, miezi mitatu. Kabla ya mwisho wa mwaka tuhakikishe tumeleta Wakristo wawili kanisani. Wawe ni vijana, wawe ni wanawake wenzetu, lakini fikiri nyinyi 12, kila mmoja alete watu wawili, si ni watu 24? Si kanisa limekuwa na kuongezeka? Kwa sababu umelisikia neno la Mungu, umeamua kulitendea kazi, Roho Mtakatifu amekutumia na ule moto unawaka ndani yako. Mimi natamani sisi wote tutakapofika mwisho wa somo hili, siku ile ya mwisho, tuazimie na kumwambia Baba tusaidie. Najua wengine wana aibu, sio wepesi wa kusema, lakini niwaambieni, mimi nilikuwa na aibu kama nini, lakini ninapokuja kwenye dhambi sina nafasi ya kumwonea mtu aibu. Tumefika wakati wengine tunazomewa enzi hizo, kwa sababu wakati huu angalau ukisema habari za wokovu hata asipokubali, lakini ni habari zinazozoeleka. Lakini wakati ule wa kwetu, nakumbuka mimi nimekwenda chuo kikuu, tunapatana kwamba labda Jumamosi hii tukimaliza vipindi, mtu akimaliza shughuli zake saa fulani tutakutana, tutaingia kwenye mabweni. Nakumbuka siku moja tumekwenda wawili na rafiki yangu mmoja, tumepangiwa chumba fulani, ni bweni la wanaume, kwa sababu kama ni bweni la wanaume tunakwenda mdada na mkaka kwa ajili ya usalama. Sasa tumefika, wanakaa wakati ule tunakaa wawili wawili kwenye chumba. Tulipogonga kile chumba, alafu sasa ikatokea kwamba mimi nilipangiwa na huyu huyu ambaye alitushuhudia kule shuleni. Tumefika kwenye kile chumba, tunaingia, wako vijana wanne, yani wanajisomea. Tukawaomba kwamba tupate muda nao kidogo, tuambie habari za ufalme. Unajua nini? Mmoja akasimama baada ya kuzungumza nao, kwa sababu anaturuhusu tuseme, tunawaruhusu waulize maswali, tunawajibu. Mmoja akasimama, akanishikia kiuno, akaniambia, na wewe sasa, alikuwa anajua jina langu, na wewe Neema, yani huoni aibu katika chuo chote hiki, huoni wasichana wenzako, halafu unajifanya mlokole mlokole? Yani alisema yale mambo, yani unajisikia umedhalilika. Lakini mbegu si tuliipanda. Siku moja mmoja wao mjini Dar es Salaam akakutana na mume wangu. Mume wangu alikuwa bado anafanya kazi. Wakakutana barabarani, akamwambia, Ray, kwa nini siku zile hamkutuchapa fimbo ili tuweze kuijua neema na raha iliyoje katika kumjua Mungu? Lakini sisi tunabaki na kumshangilia Mungu kwa sababu kazi yetu ni kupeleka habari njema. Wakatae ni juu yao, wakubali utukufu kwa Bwana, lakini mbegu si tumeipanda. Kwa hiyo hakuna aibu katika uamsho. Unajua kuzungumza, wewe ni mwinjilisti, kwa sababu Roho Mtakatifu aliyetujia tumepewa karama na matunda yake yote na vipawa vyake vyote vinatumika. Wakati mwingine nakumbuka sisi kama kanisa tulipoanza kanisa miaka 11 iliyopita, kanisa hasa sasa kama huduma, tulikuwa na huduma ya hospitali na of course tunayo mpaka leo, lakini wakati ule tulikuwa tunakwenda hospitali ya Ocean Road. Mchungaji alibeba maono, Roho Mtakatifu alizungumza naye kwamba tumepelekwa pale kwa ajili ya kile kituo, na kwa kweli tumemwona Mungu. Unaingia kwenye wodi, wamelazwa labda niseme wanawake 7 hata mpaka 8, hata wanaume. Tunapeleka habari njema. Kwanza wale watu mioyo yao inakuwa imeshuka kabisa. Mwingine anakuambia, mimi hapa nangoja kufa tu, ndugu zangu hawaji kutuona, sina mtu wa kuniletea matunda, sina mtu wa kuniletea maji. Sasa sisi tukienda tulikuwa hatuendi mikono mitupu, tulikuwa tunajiandaa hasa, tunabeba matunda, yani kila Jumapili tunabeba maji ya kunywa, kila Jumapili ya mwisho wa mwezi. Hizi Jumapili za kawaida tulikuwa tunaenda kuwachukua, tunakuja nao kanisani, mpaka wakati ule COVID ilipotokea wakazuia. Sasa na tulielewa kwamba hakuna mgonjwa wa kutoka hospitali. Kwa hiyo tulikuwa tunapeleka magari kila Jumapili. Sam, nafikiri unajua, unakumbuka wakati huo ye anafanya kazi kule Dar es Salaam, wagonjwa wanakuja, lakini kila Jumapili ya mwisho wa mwezi tumebeba vitu vyetu, matunda, maji, tunakwenda sisi tunasema kuwaonyesha upendo wa Kristo. Kwa hiyo unapoingia kwenye wodi hivi na watu 7 mpaka 8, unasema mimi naitwa, kama mmeingia wawili, naitwa fulani na mwenzangu anaitwa fulani. Sisi tumekuja tunajieleza kwamba ni tunatoka kanisa la Tanzania Assemblies of God, tunaeleza tulipo, ilikuwa karibu sana na hospitali. Tunawaambia tumekuja kuleta upendo wa Kristo. Wapendwa, Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Kuna wengine wanakataa kabisa, anasema mimi nataka tu kufa, lakini kuna wengine wanapokea ule upendo. Nakumbuka ushuhuda wa binti mmoja ambaye yeye alikuwa na saratani ya mifupa. Yule binti tulikwenda tukamhudumia, akakata shauri, akampa Yesu maisha yake. Wakati anakuja kijijini, anarudi nyumbani, inawezekana mama mchungaji mmoja huko hapa, mchungaji alitutafuta kwa sababu sasa alipofika kijijini akaeleza jinsi ambavyo amemjua Yesu. Kwa hiyo akawa anakwenda kanisani na ndugu zake akafaulu kuwashuhudia, wachache wakamkiri Yesu. Mchungaji anampigia simu, mchungaji anamwambia, mchungaji, huwezi kuamini, ile familia ilikuwa teso kubwa kwa kanisa, lakini kwa yule binti ambaye tulimpelekea habari njema za ufalme, baadaye alikuja akapumzika katika Bwana, lakini ilikuwa Ni utukufu kwa Bwana kwa lile kanisa, na likaendelea kukua na kuongezeka. Lakini unaingia kwenye chumba kama hivyo, watu wote saba wanakwambia huo upendo wa Kristo ukoje? Si wakishakuuliza hivyo umeshapata mwanya kwa dakika 2, wala kwa sababu wale ni wagonjwa, alafu hata manesi wanatuambia msikae kwenye chumba zaidi ya dakika 10. Kwa hiyo utapata mtu utamwambia habari za kweli. Tumeona, tumewekea watu mikono, tumemwona Yesu Kristo akiponya saratani kwa macho yetu. Yaani kuna watu ambao hata tulipotimiza miaka yetu 10 ya kanisa la DIC tuliwaita na ushuhuda ulio hai. Mmoja anatoka Kigoma, mwingine ni mwanamme, mwingine anatoka Manyara ni mdada, na mwingine anatoka Mbeya. Wa Mbeya hakuweza kufika, lakini tuliweza kuwasiliana moja kwa moja. Mwingine yuko Dodoma. Yaani hao wachache waliokuwa tayari tuliweza kuwalipia nauli waje waseme ushuhuda ulio hai kwamba mimi niliombewa, niliwekewa mkono na Bwana ameniponya saratani, na kuja clinic kila nikija madaktari wananiambia nimefunguliwa, yani sina tena kansa. Wengine ni kweli tuliwawekea mikono, lakini wakawa ndio safari zao za mwisho. Dakika za mwisho wanapokelewa mbinguni na malaika. Wapendwa, uamsho upo, uamsho ni dhahiri. Twendeni magerezani, tusikae tu kihasara hasara hivi hivi. Sisi tunayo huduma ya magereza kule Dar es Salaam. Magereza lazima uende na kibali maalum. Sasa sisi kanisa letu mama la Mchungaji Mkama ndio kulikuwa na huduma hiyo, lakini sisi tulipoitwa, kwa sababu huduma zetu ni kwa watu wasio wenye mahitaji maalum, wanafunzi wa vyuo vikuu, magerezani, hospitalini na kwa watoto wa mtaani. Tumeona watoto wa mtaani tunao ambao tumewasaidia, tumewapangishia chumba, tumewapa vimitaji vidogo, halafu mitaji yenyewe wanayoomba ni midogo mno. Anakuambia ukinipa shilingi 20,000 nanunua tissues hizi, wanatembeza mtaani. Yani hatuwafugi sehemu moja, lakini tunawachukulia vyumba, wanaendesha maisha yao. Wengine wanafika mahali wanasema sasa sisi tunataka kurudi nyumbani kwa wazazi wetu tukatubu na tuanze nao maisha mapya. Wengine wanakwenda na kurudi. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Moto wa uamsho utakusukuma tu ufanye kazi ya Bwana. Tunakwenda kwa watoto wenye mahitaji maalum. Hawa ni bubu na viziwi, wana shule yao kule Buguruni. Kila miezi mitatu tunapeleka chakula, pesa na zawadi mbalimbali. Yaani wale watoto hawajui kuongea, kwa hiyo wanafanya kwa ishara tu vitu vyao. Lakini tumemwona Mungu, na kwa sababu kuna mkalimani tunapeleka neno la Kristo kuonyesha upendo wa Kristo. Yule mkalimani anawatafsiria, wale watoto wametupenda. Kama mwaka jana walikuja kanisani 100, na kwa sababu tulijua kwamba wanakuja kanisa, tukajichangisha, tukawanunulia kila mtoto begi, madaftari, kalamu na ile compass box. Yaani wale watoto walilia. Ni watoto, ni shule, wako shule ya msingi, lakini zile ishara wanazozisema, kwa sababu ni bubu na kiziwi, lakini wanazungumza kwa ishara na wanafungua midomo, lakini kwa wewe ambaye sio mjuzi huwezi kuelewa wanasema nini. Lakini yani tumekuwa marafiki nao, hata tukichelewa kidogo kwenda wanatuuliza. Tumekuwa na huduma za magereza, tunakwenda gerezani. Yani kwanza Mungu ametusaidia. Tulikuwa na mdada mmoja ambaye anahusika huko mambo ya ndani. Tuliwasaidia baadhi ya wafungwa waliokuwa na vifungo virefu ambavyo wengine wameonewa, wameruhusiwa gerezani. Lakini tunapokwenda mpaka hivi wametuomba, tumeshachukua vitabu vya darasa la wanafunzi 100 tunawapelekea. Anasema tuleteni tu, hata kama tarehe zimepita sisi tutajifunza. Tuleteni Biblia, tunakwenda. Of course hatuendi na hivyo tu, tunapeleka sabuni, tunapeleka mafuta, vitu vingi vya mahitaji ya kawaida. Yule afande siku moja akasema hivi, ninyi hamhitaji kibali maalum.
Pigieni tu simu kwamba afande, mwisho wa mwezi tunakuja, sisi tutawakubali, yaani kwa kiwango hicho. Lakini yule mnyampara anayewasimamia wenzake akasema, mmeleta kwa mfano pea 100 za ndala, kuna watu wengine hawana ndugu wa kuwatembelea, au labda amefungwa huku Morogoro lakini amehamishiwa Dar es Salaam, hana ndugu kabisa, hawezi kupata hata wembe wa kunyolea ndevu. Lakini mnapoleta hivi, sio kwamba tunabaki navyo sisi tuliookoka, kwa sababu tunapokwenda wanatuitia wale ndugu zetu waliokata shauri, wengine mpaka kuna wachungaji wako kule labda kwa makosa mbalimbali ya kusingiziwa, lakini wanatuletea. Kwa hiyo tunawatia moyo, tunaongea nao, lakini wao sasa ndio wanaowafikia wale wenzao na kuambia habari njema. Wapendwa, ziko kazi za kutosha za mwanamke wa uamsho kumfanyia Bwana kazi za dhati, kumvunia mioyo. Mbona wewe umelala? Basi huwezi kwenda, lakini ukisikia wanakwenda, toa sadaka yako. Ukisikia ni umisheni, toa pesa yako, toa mavuno yako, toa nguo zako zile zilizo nzuri. Ndio uamsho wa kweli, unaanza na sisi mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme tu neno moja nikimalizia kipengele hicho kwamba siku za leo mashuleni kumeharibika, wapendwa. Nakumbuka mama mmoja sasa hivi amepumzika katika Bwana, alikuwa mwenyekiti wetu wa section. Akasema yeye ni mwalimu, akasema, akataja kitongoji kimoja kule Dar es Salaam. Anasema zile shule unafanya kuambiwa mwanafunzi huyu sio mchawi. Yaani kuna wachawi, kuna walawiti, kuna kila uchafu. Lakini sisi tukienda mashuleni, moto wa uamsho ukitukamata, kwa sababu lazima uwe na mzigo, lazima uwe na maumivu. Kwa sababu elewa kitu kimoja, hawa watoto watakwenda sekondari. Unajuaje na mwanao anakwenda kwenye sekondari yenye watoto kama hao? Wataacha sekondari, watakwenda vyuoni. Sasa tusipoweza kuwaganga watoto wetu wakiwa katika umri huu mdogo, kusimama na kuambia kweli ya Kristo, kwa sababu vipo vipindi vya dini unasema nani ataenda, nani ataenda. Wito umekuja kwako mwanamke mtumishi wa Kristo. Nendeni mashuleni, pelekeni habari njema za ufalme, wafundisheni watoto. Mimi nakumbuka mdogo wetu mmoja, kwa mume wangu amezaliwa 9, yeye alipokuwa shuleni sekondari, anasema baada ya kumpokea Yesu sasa, anasema kulikuwa hakuna mwalimu wa kanisa letu anayekwenda kufundisha vipindi vya dini. Akaazimia moyoni, akasema mimi mbona natosha, nitawakusanya wanafunzi wenzangu waje niwafundishe neno la Mungu. Anasema ni shule ya sekondari. Anasema yale mapambio tu tuliyokuwa tunayaimba, yani watoto wanaondoka kwenye madarasa yote wanahamia kwenye darasa la kwake. Anasema tukishaimba pamekolea la chapa gombo, mwenyewe anaita gombo. Wanafunzi wanamjua Yesu. Mpaka watu wa makanisa madhehebu mengine wakawa wanalalamika kwamba wanatuchukulia watoto wetu wanatufundishia dini mpya. Kumbe sio kweli. Alikuwa ametumia fursa Mungu aliyompa kupeleka moto wa uamsho kwa wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtumishi wa Mungu mwanamke, Mungu hana upendeleo. Amesema itakuwa siku za mwisho atamwaga roho wake kwa kila mwenye mwili, wanawake kwa vijana, watu wazima. Mungu hana upendeleo. Sisi tumependelewa. Ametuthaminisha kiajabu, ametumwagia Roho wake Mtakatifu ili tumtendee kazi, ili ufalme wake uzidi kukua na kuendelea. Wewe unangoja nini? Bwana Yesu asifiwe. Ninapokwenda naona muda wangu unakaribia kuisha. Niendelee tu kuwahamasisha kwamba wapendwa, ukisoma katika kitabu kile cha Yeremia, mauti imeingia madirishani. Nilikuwa nazungumza juzi na wake za wachungaji. Mimi ni mfuatiliaji wa habari na kutia moyo na wewe mpendwa, Uwe mfuatiliaji wa habari. Yaani kwa mfano mimi niko huku, lakini wataniletea magazeti ya kila siku. Mume wangu anajua, nitayakuta gazeti la Mwananchi, na haya magazeti unakuta Mwanahalisi, Wazi, na vitu kama hivyo, Jamhuri. Yaani angalau unaweza ukapata habari fulani hivi kujua nini kinaendelea katika jamii, kwa sababu huwezi ukajitenga na jamii. Kila siku tunasoma watoto wametekwa, watoto wamepotea, yaani kuna mambo yanafanyika mabaya kwa watoto. Nimesoma kipindi fulani wakataja mkoa fulani, sitautaja, kwamba unaongoza kwa elimu, yani elimu kutoka nje ya kufundisha mambo ya ushoga na usagaji. Yaani walimu wanachukuliwa wanapelekwa, tuseme kama hivi sisi tulivyokuja hapa kambini. Sasa madarasa yetu badala ya kuwa ya kumtukuza Mungu, wanafundishwa walimu namna ya kuwafanya watoto au wawe mashoga au wawaone watu ambao ni mashoga na wasagaji kuwa ni vitu vya kawaida. Sasa Biblia inaposema mauti imepandia madirishani, hebu fikiri mama, hebu fikiri mwanao siku moja aje akwambie, mama, mimi nimeamua kuwa shoga. Ni rahisi leo kwa sababu tunasikia kwa mbali, lakini taifa, kwa sababu yale mataifa ya nje wanajitahidi sana kutaka kutuvuruga, lakini ni wewe mwanamke kusimama katika zamu yako kama mwanamke mwana uamsho. Unapoomba kwenye maombi yale ya alfajiri, unapoomba kitandani mwako, unapoamka baada ya kumshukuru Mungu, ombea taifa letu. Kataa hizi roho za kuzimu, kwa sababu shetani anajua amechelewa, anafanya kila juhudi. Na sasa kama ukiambiwa hata walimu wengine wanawalawiti wanafunzi wao, tutapataje kupona? Ni sisi wanawake kukaa katika uamsho wa kweli, kumwomba Roho Mtakatifu, kutulia naye, kwa sababu unapotulia na Roho Mtakatifu atakueleza mambo ambayo hata wewe mwenyewe hujapata kuyasikia. Utajua namna ya kuombea jambo fulani, utalia kwa Mungu juu ya jambo fulani. Wakati mwingine tusisubiri maombi ya kwenye chama au ya kanisani. Wewe mwenyewe anza mwenyewe maombi ya kufunga na kuomba. Ombea taifa, ombea watoto wetu, ombea jamani. Kuna vitu, ishu za madawa ya kulevya. Nikashangaa walianza kuzungumza bungeni kwamba sasa hivi wamefika mahali hata kuna aina ya biskuti ambazo zinatengenezwa zinawekwa madawa ya kulevya. Sasa hatujui utajua ni zipi, lakini tunaye Roho wa Mungu kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu wanachokifanya, hata pipi wanasema wameanza kutuletea pipi ambazo ndani mwake, yani mtoto anajengewa bila kujua, kwa sababu si tunajua wote watoto wanavyopenda pipi, lakini tuangalie afadhali pipi hizi zinazotengenezwa hapa kwetu tunazozijua. Tutapataje kupona? Watoto wetu, wajukuu zetu watapataje kupona? Siku za leo picha hizi, picha chafu zimezagaa, sijui huku kwenu, labda kwenu nyinyi mko salama, kila mahali. Yani kule kwetu wanaita vibanda umiza. Watoto wadogo wanakwenda wanaangalia katika umri wao sinema za ngono, ambao ni watu wanalipwa kufanya vitu viovu. Jamani, mauti imetupandia madirishani. Wanawake wenzetu, wenzangu, hebu tulie na kuomboleza kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vyetu, kwa ajili ya taifa letu, ili tupone, kwa sababu tunapoomba vitu vinamulikwa. Kwa mfano, nasikia Bagamoyo kulikuwa na shule kabisa inafanya hivyo, lakini nini, tunapoomba macho ya serikali, watu waaminifu wanaweza wakaripoti vitu kama hivi na vikazuiwa na watoto wetu wakapata kupona. Sisi kanisani tunawafundisha watoto wetu kabisa, watoto wetu wale wa Sunday school. Nimewaambia ni kanisa changa, kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watoto wetu wengi 80% ni Mwaka mmoja mpaka miaka 11. Lakini mchungaji wetu anasimama pale madhabahuni, anawafundisha hivi watoto, anawaambia hivi, hapa watoto wanasema don't touch, hapa don't touch, kanisani hivyo, hapa don't touch. Sasa kwa sababu tusipowaingizia sisi watoto wetu, watakwenda huko nje watafundishwa. Yaani ni vitu vidogo, lakini tukiwapandia watoto wetu katika umri huu kwamba kuna hivi, mtu asishike kifua chako, mtu asishike sehemu zako za siri, mtu asikufundishe vitu vibaya, sisi tunatengeneza kizazi kipya. Na hapo juu sasa tukaongezea na cream ya kulijua na kuwasomea na kuwafundisha neno la Mungu, tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Moto wa uamsho unaanza kwako wewe mwanamke. Amka katika jina la Yesu. Amka mwanamke katika jina la Yesu. Amka katika jina la Yesu. Na unapoamka, cha kwanza unachokiona ni mzigo. Yaani unaona barabara watu wanaenda shimoni kupotea. Unaona watoto wanavyoangamia, wanavyovuta bangi, wanavyotumia madawa ya kulevya. Utapata mzigo, lile tumbo la uzazi litakuuma tu. Utafunga kibwebwe cha maombi, utamlingana Bwana, na ukipata nafasi utapeleka habari njema kwao kwamba yako maisha mbadala yanayoweza kuwaponya watoto wetu, taifa letu na kanisa letu, kwa sababu tusipokuwa macho watakuja mpaka makanisani. Mimi nasema tumewasaidia vijana wetu walioko shule, vyuoni tena, nisiseme shuleni, vyuo vikuu. Anakuja kijana anakuambia kabisa, au binti, ni mimi nafanya mambo ya usagaji, mimi yani katika level hiyo. Sasa tutapataje kupona kama sisi hatuna uamsho wa kweli, hatujamruhusu Roho Mtakatifu atushike kwa mikono yake, atutumie kama vyombo vilivyo safi vya kutangaza ufalme? Utawafukuza kanisani, lakini nimeona wakipona kwa machozi, kwa sababu yupo Roho Mtakatifu aliyetutuma tumfanyie yeye kazi, na hatuwezi kumtumia yeye. Yupo, ni mpole, hana fujo, ni sisi kumfungulia mioyo yetu. Napowaomba tusimame asubuhi hii ya leo, tunakwenda kumuita Roho Mtakatifu atujaze, atujaze. Na kama wewe upo katika mkutano huu na haujajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, kimbia hapa mbele, usikubali. Tumwambie Bwana amwage nguvu zake. Kila mtu atakayeondoka mahali hapa awe yuko timamu kabisa. Mimi nakumbuka nilipopokea ujazo wa Roho Mtakatifu, ilikuwa miezi michache baada ya kuokoka. Yule kijana wakati huo alinifuata akaniambia, umeshasikia kwamba yuko Roho Mtakatifu anaweza akakujaza? Nikamwambia ndio, lakini sijui njia. Akaniambia tunakwenda likizo, tafuta kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nimekwenda kanisani siku hiyo, bado nilikuwa nashiriki kwenye kanisa langu, lakini aliyekuwa anahubiri alihubiri kuhusu Wakristo kutotembea watupu, wajazwe nguvu za Mungu. Baada ya ibada nikamfuata, nikamwambia mimi naitwa fulani, ni mwanafunzi nasoma mahali fulani, nimeokoka lakini bado sijampokea Roho Mtakatifu. Yule baba akaniambia hivi, alialikwa tu, na wakati huo hata kwenye makanisa hayo ilikuwa inapingwa sana, sio kama sasa. Akaniambia hapa siwezi kukusaidia, lakini mke wangu yuko mahali fulani, mfuate, ukipata nafasi mwambie. Kwani nilitulia sasa kwa sababu nawajua wazazi wangu walivyokuwa wakali. Siku hiyo tunaondoka, tunasafiri na meli kwenda shuleni. Kwa hiyo nifanyeje nitoke pale nyumbani na wazazi wangu? Yani utaenda wapi bila kuomba ruhusa, bila kujieleza? Kwa hiyo sababu niliyokuwa nayo ambayo ni kweli ni kwenda kucheki kama meli itakuwepo tarehe ngapi ili turudi shuleni. Kwa hiyo mama akaniruhusu kwa uhuru kabisa. Nimekwenda, yani ungeniona nilikuwa kama kichaa. Nilikwenda, nimecheki, nikajua tarehe ya meli na saa ngapi.
Nikakimbia ofisini kwa yule dada. Yule dada akaniambia, hapa ni ofisini. Siwe, alinifurahia sana kwa umri wangu nilivyokuwa. Anaitwa Margaret. Akaniambia, ila kama uko tayari, mimi nitaomba ruhusa, kesho sitakuja kazini, nitakusubiri mahali fulani, twende tukafanye maombi. Hiyo nyingine yote ni hadithi, lakini nilikwenda, nilipata kibali nyumbani tena. Of course hapo sasa ilibidi niseme kwamba sikuona tarehe, hawakuandika, kwa hiyo inabidi niende tena. Kumbe ndio njia yangu hiyo. Nilipokea nguvu za Roho Mtakatifu. Wapendwa, kuanzia siku ile siko kama nilivyokuwa. Roho Mtakatifu ni haki ya kila mwanamke, ni zawadi kutoka kwa Bwana, ni nguvu yetu, ni kukubaliwa kwetu. Tukimruhusu atakaa kwetu, tukimkataa hana shida, lakini yupo. Na neno la Mungu linatuthibitishia kwamba atamwagwa kwa wingi ndani yetu siku za mwisho. Sasa lile swali, yupo mmoja katikati yetu ambaye ana kiu? Kwa sababu cha kwanza katika kujazwa Roho Mtakatifu lazima uwe na kiu, lazima uwe na shauku na hamu ya kumpokea. Na ishara ya kwanza ni kunena kwa lugha. Kwa hiyo kama yupo mmoja wetu katika kundi hili ana shauku hiyo, karibu hapa mbele, wako watumishi wa Mungu, tutakwenda kuomba, na sisi wengine wote tutakwenda kumkaribia Roho Mtakatifu.